Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia sisi kuwa ni Waislamu na akatufadhilisha kuwa katika umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bora ya mitume wake na umma ulio bora kama mwenyewe alivyoeleza, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi mmekuwa umma bora uliotolewa kwa watu, mnaamrisha mema na mnakataza yale yaliyo mabaya. Kwa ametuweka katika umati huo, na pia vile vile akatupa mwongozo uliokamilika, mwongozo ambao hauchakai kila zama zitakavyokwenda na hali zitakavyobadilika na mazingira yatakavyokuwa. Mwongozo wa Qur'ani na mafunzo ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ametuongoza na ametupa njia, yani amefanya kwamba ni vitu ambavyo inatakiwa tuvichunge na kuhadhari navyo ili tuweze kufika katika kupata radhi zake, basi ni vile vitu tuvipendavyo. Na katika vitu tunavyovipenda, hakuna mtu kitu anachopenda kama mali na watoto. Ulimwengu huu, kitu cha kwanza kabisa, neema ya kwanza kabisa ambayo mtu anatamani na anapenda aneemeshwe kwa neema hiyo, na aliyekwisha neemeshwa kwa neema hiyo, basi huona kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha na huweza kumshukuru kama ni katika watu wa kushukuru, lakini pia huweza kujifakharisha kama ni katika watu wa fakhri tu ambazo hazina shukurani wala hazina kujua kwamba zote hizi ni neema. Basi kitu cha kwanza kabisa ni watoto. Mtu kupewa watoto basi ni neema kubwa, na mtu hutamani sana apate familia, hutamani apate watoto, hutamani apate warithi. Na ndio hata Nabii Zakaria alayhi salam aliomba hasa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu mkubwa, Rabbi inni wahana al'adhmu minni washtala ar-ra'su shayba walam aku bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa imra'ati aqir fahabli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaqub wajalhu rabbi radiya. Kwamba hapa Nabii Zakaria alikuwa anaomba mtoto, lakini akatanguliza maneno ya kueleza kwamba mimi nimekuwa mnyonge, nimezeeka, kichwa changu kimejaa mvi, inni wahana al'adhmu minni, imedhoofika mishipa yangu, mifupa yangu, washtala rasu shaiba, nywele kichwa kimeenea mvi, walam aku biduaika rabbi shaqiya, mimi sikuwa kwa kukuomba wewe e Bwana wangu ni mwenye kuruka patupo, nsijibiwe nsiitikwe. Wa inni khiftu almawaliya min warai, mimi naogopa hawa ni watawaliao baada yangu. Fahabli min ladunka waliya, nipe mimi kutoka mbele zako mimi niwe mtawala ambaye yeye atakuja kuwatawalia hawa, yarithuni, atakayenirithi mimi, wayarithu min ali Yaqub wajalhu rabbi radhiya, na atakayewarithi jamaa wa Yaqub mjalie e Bwana wangu kuwa ni mwenye kuridhiwa. Ndio kwa dua yake hii akampata Nabii Yahya alayhi salam. Kwa watoto ndio kila kitu, na hata mihangaiko yetu yote tunayohangaika katika uhai huu wa ulimwengu, tunahangaika kwa kutafuta mali, kuwatafutia watoto wetu. Namna gani tutawalea watoto wetu, tunahitaji mali. Namna gani tutawaandalia watoto wetu maisha ya baadaye, tunahitaji mali. Kwa mali, ulimwengu huu tunaishi kwa kutumia mali, na tunatafuta mali kwa ajili ya kuishi katika ulimwengu huu, Lakini kikubwa sana kinachotusukuma ni watoto, ndio tunawafikiria sana na ndio watumiaji wakubwa sana wa mali tunazozitafuta. Tukishazitafuta zikishakaa vizuri, wao ndo wanaanza kuzitumia tukiwa hai, lakini hata tukiondoka pia tunawaachia wao mali hizo. Na ndio utakuta mtu kama hana mtoto, basi hata akiwa na mali nyingi kiasi gani hawezi kuwa katika starehe, hawezi kuwa katika raha. Sasa vitu viwili hivi, mali na watoto, ndio vitu vikubwa vya dunia. Katika dunia yetu hii, vitu ambavyo ndio malengo makubwa, yani watu wanayokwenda nayo katika mihangaiko yao ni mali. Mtu apate mali, lakini atafutia wanawe. Kwanza hutafuta watoto, akishawapata hutafuta mali ili wale watoto waweze kuwafaidi na wao waweze kufaidi matunda ya kuwa na baba yao. Lakini vitu viwili hivi Mwenyezi Mungu amesemaje katika kuvizungumza? Anasema waalamu annama amwalukum wa auladukum fitna, najueni kwamba mali zenu na watoto wenu ni fitna. Neno fitna linakuja kwa maana nyingi. Fitna inakuja kwa maana ya adhabu, fitna inakuja kwa maana ya mtihani, fitna inakuja kwa maana ya upotevu. Lakini hapa katika aya fitna inachukua zaidi maana ya mtihani, kwamba mali na watoto tunaopewa ni mtihani kwetu. Cha kwanza, lakini hapa Mwenyezi Mungu ametaja mali kwa sababu mali ni ina hatari kubwa zaidi. Pamoja kwamba tumesema kwamba mali hutafutwa kwa ajili ya kulelea watoto, kwa ajili watoto waweze kuifaidi, watoto waweze kuwaandalia maisha yao ya baadaye, lakini katika vitu, fitna kubwa zaidi inapatikana katika mali. Mali inaweza ikakufanya wewe ukaitafuta kwa njia zisizokuwa za halali, inaweza ikajileta kwako isiyokuwa ya halali, lakini ukiangalia kwamba una watoto na wanahitaji matumizi, unaweza ukajikuta unaingia tu katika maswala ya kutafuta mali kwa njia zisizokuwa za halali. Aya hii ina mantiki kubwa sana, akisema kwamba walamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Huko nyuma kabla ya hii aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangulia kusema ya ayyuhalladhina amanu la takhunu llaha warasula watakhunu amanatikum indakum wa antum ta'lamun, enyi ambao wameamini msimkhini Mwenyezi Mungu na mtume wake na mkakhini amana zenu na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Maana hali ya kuwa mnajua kwamba mnakhini. Sasa baada ya kutaja habari ya khiana, khiana maanake ni kwenda kinyume na uaminifu, ukafanya jambo kinyume na inavyotakiwa, ukawa umelifanya hilo jambo kwa dhulma, kuidhulumu nafsi yako au kuwadhulumu watu. Kwa ujumla, wewe hukufanya uadilifu, hukufanya uaminifu. Kwa sasa kumkhini Mwenyezi Mungu na mtume wake, maanake kumuasi Mwenyezi Mungu, kumwendea kinyume Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hii aya kwa ilivyopokewa aya hii na hiyo, walamu annama amwalukum wa auladukum fitna, inasemekana hizi ziliteremka kwa sababu ya bwana mmoja anayeitwa Abu Lubaba ibn Abdul Mundhir. Teremka kwa sababu ya Abu Lubaba ibn Abdul Mundhir. Bwana huyu kwamba kilipotokea kisa cha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamrishwa kwenda kwa Bani Quraidha kwa ajili ya kuwahukumu baada ya watu hawa kushiriki katika Ghazwatul Ahzabi na kushirikiana na makafiri dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa katika ushiriki wa ule Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda kwao kule. Kisa ni kirefu, lakini katika jambo la Bani Quraidha Ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtuma Sayyidina Ali radhiyallahu anhu kwenda kwa Bani Quraidha kwa ajili ya baada ya wao kuhini namna hiyo, baada ya kuwa tayari walikuwa na ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakahini. Basi walipofika kule, Sayyidina Ali akawasikia wakimsema vibaya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuja Jibril na kumwambia Mtume kwamba waende kule, aende kule kwao. Basi kisa ni kirefu, lakini mwisho wa jambo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakhiariza kuchagua kushukia katika hukumu yake yeye au ya mtu katika watu ambao wangependa kwamba awahukumu wao. Kwa na vile wakamchagua Saad ibn Muadhi, wahukumiwe na Saad ibn Muadhi, kwamba hawa walikuwa wameapiana na Ansari, walikuwa wameapiana kwamba hawa baada ya kuwa sasa wako katika hali kama hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam walipochagua kuwa chini ya hukumu ya Saad ibn Muadhi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akalipitisha hilo. Lakini sasa huyu bwana Abi Lubaba yeye alichokifanya aliwaishiria wale kwamba wasikubali kushukia katika hukumu ya Saad bin Muadhi, sababu hukumu yao itakuwa ni kuchinjwa tu. Aliashiria kwenye shingo kwamba wao watauliwa, kwa maana hata kama watakubali hukumu ya Saad bin Muadhi, lakini atakachokikubali Saadi ni wao kuchinjwa. Akaishiria kwenye shingo yake. Sasa bwana huyu asema, mimi baada ya kufanya vile tu, kabla ya lolote nilijua kwamba tayari nimeshakhini, nishamkhini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeye sasa akarudi msikitini, akaenda akajifunga na kiguzo cha msikiti. Akasema hapa mimi sifunguliwi mpaka nife au nisamehewe. Mwenyezi Mungu anisamehe ije toba yangu, au nife hapa hapa kiguzoni. Inasemekana pale yule bwana alikaa zaidi ya kiasi cha kama siku 7 akiwa katika nguzo ile amefungwa pale. Basi mpaka ikaja ikateremka aya hii sasa, la takhunu llaha warasula watakhunu amanatikum wa antum ta'lamun wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allaha indahu ajrun adhim. Aya hii ilifuatia kwa sababu inasemekana kwamba kilichopelekea yule bwana kufanya vile ni kwamba huku kwa Bani Quraidha kulikuwa kuna mali yake na watoto wake, kulikuwa kuna mali yake na watoto wake, ndio kilichopelekea yeye kufanya ulaini kwa watu hawa. Basi lakini mwisho wa kisa ni kwamba bwana yule baada ya kujifunga kwenye kiguzo, alafu ilipokuja tauba yake na wakaijua sahaba, alipopelekewa taarifa kwamba umeshasamehewa, akasema hapa sitoki mpaka aje nifungua mtume mwenyewe. Ndo akaja akafunguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hasili ya kisa ni kwamba hapa mali na watoto vimetajwa kuwa ni fitna, sababu kwanza ndio sababu ya kuteremka hiyo aya, ya ndio sababu ya kutokea kisa kile ambacho huyu bwana alifanya kosa lile kwa sababu ya mali na watoto zilizo kwa Bani Quraidha. Kwa hiyo amehini kwa sababu hiyo. Kwa sasa tukija kwenye aya hii tunayoizungumza, walamu annama amwalukum wa auladukum fitna, tunakuta kwamba hapa kuna fitna za aina nyingi ambazo zinaweza zikatokea kwa sababu ya mali na watoto. Fitna mtihani, fitna adhabu, vyote hivi vinaweza vikatutokea kwa sababu ya mali na watoto. Kwanza, utafutaji wa mali. Inatakiwa mali itafutwe kwa halali, lakini pia mali itumike ikishapatikana kwa njia iliyo halali. Lakini pia kuna wajibu wa mali Pamoja na kwamba unayo huitumii katika haramu, lakini inaweza ikakufikisha pabaya kama hutekelezi wajibu wake. Lakini kawaida ya mali ni kwamba mtu ukiwa nayo hupenda iongezeke, hupendi ikapungua. Kwa hiyo sasa pale kwa kuwa unapenda iongezeke, unaweza ukajikuta unatafuta kwa njia zisizo, lakini kwa kuwa hupendi imalizike, unaweza ukazuia mpaka haki iliyo wajibu. Na mpaka kuna wengine wanawadhulumu wenzao katika miamala, wanawadhulumu wenzao wanapoaminiwa. Lakini shida kubwa ni nini? Ni kwamba ikishakuwa unayo mali hutaki itoweke kutoka mikononi mwako, na kile ambacho hunacho ataka ukipate. Ina maana aliye na mali atakaongezewe, hataki ipungue, kiasi kwamba yu tayari hata kuchukua haki za watu wengine. Lakini na watoto nao pia ni fitna. Watoto ni fitna, sababu ukisharuzukiwa watoto anatakiwa uwalee katika malezi yaliyo mazuri, uwalee katika malezi ya kuelekeza kwa Mola wao, wamjue Mola wao. Ukisharuzukiwa watoto, basi Mwenyezi Mungu anasemaje? Allah Allah, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao wameamini, ziokoeni nafsi zenu na ahali zenu na moto. Kuwaokoa na moto maanake kuwazuia wasende katika yale yaliyo haramu, kuwaokoa na moto, kuwafundisha waijue dini yao. Lakini sasa utakuta kwamba kwa mazingira ya nyakati zote hakuna jambo gumu kama kumwelekeza mtoto kwenye malezi ya kidini, kwa sababu mambo ya kilimwengu yanavuta huku na kule. Lakini pia kuna kitu mapenzi kwa watoto. Kawaida ilivyo, mtoto ni kama tunda ambalo mtu amepewa. Kwa tunda hili hutokea mtu akalipenda mpaka akasahau wajibu wake katika tunda lile. Tunda hili mtu anaweza akalipenda mpaka akasahau kumwelekeza kule kunakotakiwa. Tunda hili mtu anaweza, kama hivyo tulivyosema kwamba kwa kuwapenda watoto unaweza ukatafuta mpaka riziki za haramu, lakini kwa ajili ya wanao waende vizuri. Kwa hiyo ni fitna, ni mtihani. Ukiwalea vizuri umefaulu mtihani huo, lakini ukiwa hukuwalea vizuri basi umefeli katika mtihani huo. Watoto ni fitna. Ndio maana hata yule katika kisa kile cha Khadhir na Nabii Musa alayhi salam, cha yule kijana ambaye aliuliwa na Al-Khadir, Mwenyezi Mungu asema fantalaqa hata idha laqiya ghulaman qatala, wakaondoka wakaenda mpaka wakakutana na kijana wakamuua. Qala akatalta nafsan zakiyan bighairi nafsi, we umeua nafsi iliyotakasika, nafsi ambayo haina makosa yoyote, pasi na kuua nafsi nyingine. Akawa anashangaa Nabii Musa alayhi salam, lakini mwisho yote akaja akaambiwa wa amal ghulamu fakana abawahu muminain, yule kijana wazee wake walikuwa ni waumini. Fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, tukaogopa kuwakalifisha na kuwaingiza katika uovu, uasi na ukafiri. Kwa maana yake ni kwamba katika haya masala ya watoto, mtoto anaweza akakuingiza pabaya. Inama amwalukum wa auladukum fitna, anaweza akakuingiza mahali ambapo hukutarajia kupaingia wewe. Kwa hiyo wewe mwenyewe anaweza akakupoteza, lakini kama hakukupoteza, lakini pia unaweza usitekeleze haki za Mwenyezi Mungu kwake, hasa katika upande wa kimalezi, kwa kutowalea vizuri, napo vile vile unajikuta kwamba unaelekea mahala sipo. Lakini hata katika hali za kawaida tu, watu hugombana na ndugu zao kwa sababu ya mali, watu hugombana na ndugu zao kwa sababu ya watoto. Unaweza ukakuta ndugu hawasemani, lakini ugomvi umeanzia kwa watoto. Unaweza ukakuta ndugu hawasemani, lakini wamegombania mali, wameachiwa mali ya urathi, lakini mirathi ile sasa ikaleta shida katika kugawa labda, au kuna wanaitumia kinyume na inavyostahiki. Ala kulli hali, hii aya ina mantiki pana sana katika ufafanuzi wake huu wa kuwa mali na watoto ni fitna. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta uzindushi akasema, wallahu indahu ajrun adhim, Mwenyezi Mungu mbele zake kuna malipo makubwa. Ameishiliza aya hii kwa kipande hicho kuonyesha kwamba pamoja Yani iwapo mtu atapambana vizuri na kusimama vizuri na mali na watoto aliyopewa mtu, kama ataviendesha vizuri na atatekeleza vizuri wajibu wake, ataishukuru vizuri neema ya Mwenyezi Mungu ya kupewa mali na watoto kwa kufanya lile ambalo ndio muktadha wa kupewa neema hiyo, basi huyu atapata malipo makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Au kwa maana nyingine tunaambiwa kwamba tutafute radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malipo yake kwa kupitia mali zetu na watoto wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wenye kusikia maneno na kuyatenda yanayotakiwa kutendwa na kuacha yanayotakiwa kuachwa. Alkamalu lillahi billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.